Hiyo umefanya mzuri kuuliza hiyo swali. Mimi nataka niambie Wakenya, UHURU KENYATTA alisema hii serikali ama kuna msaliti. UHURU KENYATTA ndio msaliti number one. UHURU KENYATTA ndio msaliti, ndiye alisaliti Raila Odinga. Na mimi naongea bila uoga, hata kama yeye ni former president. Uhuru, wewe ndio msaliti number one. Jichunguze, kwa sababu huwezi kuwa na deep state. Uko na Matiang'i, uko na wanajeshi, uko na kila kitu, ati uko na IEBC, ati mtu atoke nje aingie ndani na umpee sword. Wewe ulikuwa na uwezo ya kuchukua Chebukati na kufungia kwa room, na unachukua pistol unaweka kwa fridge, inakuwa baridi, unamwekelea kwa matako. Akitoka hapa anatangaza Raila Odinga. Ama ulikuwa na uwezo ya kuchukua Chebukati na kupeleka Shakahola, unanyonga kwa kamba, unaacha huyu mama mwenye alisema kura imetangazwa vibaya anatangaza Raila. Wewe unakuja kutuambia ati kuna wasaliti, na wewe ndio msaliti wa kwanza. Saa hii amenona, Uhuru amenona, ako kama nguruwe, sijui anakula nini. Wakenya wanaumia na yeye amenona, tumbo imejaa, shingo imejaa, kila mahali imejaa. Alafu unataka kutuambia ati usaliti, ati unataka kututenganisha na Raila Odinga. Nyinyi wa Kikuyu mupambane na hali yenu. Hata wewe Uhuru ulibia Raila Odinga kura 0 2017 na tukakuacha tu kwa sababu Raila Odinga alileta handshake. Kama angeleta handshake wewe Uhuru, kama Raila Odinga angeleta handshake hatungekuacha, tungepotea na wewe. Na Ruto uombe bahati, umesalimia Raila Odinga kule Uganda, umejificha mpaka Uganda ukasalimia Raila bure. Wewe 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 wewe.